Inafaa kutuambia the total debt yenye tuko nayo ikuwe public. Kitu ya pili, ituambie hiyo debt ilikuwa imechukuliwa lini na ilikuwa imechukuliwa wapi. Kitu ya tatu, ituambie hiyo debt ilifanya nini kwa ajili ya development ya hapa nchini. Kama for example itueleze, ituambie ni madarasa magani ilijenga, ilijenga barabara zipi, ilijenga reli zipi, tuweze kujua kama Kenya. Ya mwisho kabisa, hii public debt inafaa ifanyiwe audit mzuri sana, tujue kama ikichukuliwa ilikuwa imefuata yale maafiki ambayo yamewekwa kikatiba ya kuhakikisha kuwa deni zikichukuliwa hapa. For example, nilipokuwa naangalia nilikuwa nimeona kwa 1.8 trillion zenye Ruto amechukua kama rais, 350 billion ndizo tu peke yake zimepitia kule katika bunge letu la kitaifa. Therefore it is questionable about this public debt. Na tukiangalia kidogo kidogo, 1.45 trillion zimechukuliwa bila approval ya representation. Sasa kama parliament ndio inaturepresent sisi kama Wakenya, alafu mtuwekelee mseme sisi tuko na deni ambayo mlichukua bila ruhusa yetu, how do you expect Kenyans to continue suffering the debts without knowing what they did and how they were taken?
Hatujai ambiwa imeanza wapi, imefika wapi. So lazima hiyo kitu kwanza tuonyeshwe, ikuja kwa public participation, ndio at least tujue mahali imefika. Lakini kuambiwa sasa tuko na trilioni 10 yenye hatujaiona, hatujai jua mahali hizo pesa huwa zinatolewa, mahali zinafanya kazi, tena tena zingine zinaenda, wanakopa, wanarudi tena, hatujui mahali zinaenda. So tunastahili audit kama inafanywa ifanywe mpaka dakika ya mwisho, na alafu hiyo audit iletwe kwa public participation, sababu tangu nizaliwe mpaka mahali nimefika saa hizi sisi bado tunaambiwa tuna deni, tuna deni, tuna deni, tuna deni, tunashindwa hii deni ni aina gani hii yenye haiishi?
Hii deni ni aina gani haiishi? That's what Kenyans are saying. They want openness. They don't know where this debt is coming from, how it's being serviced. They don't have information that they should be having. They're saying we are the people who pay for these debts, but we don't know where it's coming from,